Bwana Yesu, sema ni siku nyingine. Ee Bwana Yesu, sema ni siku nyingine, sema ni siku nyingine, ni siku nyingine, ni siku nyingine. Roho Mtakatifu, shuka juu yangu, tawala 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 Roho, Roho mwema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliye karibu nami, shuka juu yangu saa hii. Ile saa ya boshaka zile seka ya baba lekoseleboshana zile saka taro shinama zile shaka tarabosia. In the name of Jesus, in the blood of Jesus we pray. Funika tu macho yako alafu nyamaze kimya. Reko saka rabo saba. From sin and sorrow, your blood, Jesus, be setting us free in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Funika tu macho yako alafu inua mikono yako. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja hapa siku ya leo. It is a new day, ni siku nyingine na ni siku ya uzima. Wote waliofika mahali hapa na walio njiani kuja mahali hapa, usipungukie hata mmoja. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Sema amen. Sema amen. Msalimie jirani yako, mwambie karibu mahali hapa. Mwambie karibu mahali hapa. Mwambie umebarikiwa na Bwana. I need you to find someone. Nataka utafute mtu mmoja. Roho Mungu alikuwa ananielekeza jambo. Tafuta mtu mmoja, nataka umtamkie baraka. Jinsi ambavyo utakuwa unambariki ndivyo ambavyo na wewe utakuwa unabarikiwa. Sema amen. So find someone, mtafute. Tafuta mtu umekaa naye jirani, umeona huyo wa jirani hata kuombea ipasavyo, tafuta wa nyuma. Sio unamuombea, wewe tamkie, mtamkie tu baraka, mtamkie baraka. Anza kumtamkia baraka, anza kumtamkia baraka. Mtamkie baraka. Mwambie umebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, kazi yako imebarikiwa, huduma yako imebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa, chochote ulichonacho kimebarikiwa. Mwambie, mwambie, mwambie huku unamtazama. Mwambie mbariki. Yes, mwambie huku unamtazama, mwambie huku unamtazama, mwambie huku unamtazama.
Riko sontoremonaya mandekoria masaya riko sokotoria ramosokotaya manderobosaya. Hainuliwe kwenye kazi yake, hainuliwe kwenye biashara zake, hainuliwe kwenye huduma yake, hainuliwe kwenye afya yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama yako maneno mabaya ambayo yalinenewa, Bwana Yesu, kama kanisa tunafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Siku ya leo ni njema na Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Namtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Sema amen. Naomba nikaribishe kama kuna shuhuda chache ambazo Mungu amekufanyia.
Kwa kupinga sauti ya Roho Mtakatifu. Moja, nilikuwa napata ndoto ambazo nilikuwa na ignore kwa sababu kwenye kanisa ambalo nilikuwa nasali walikuwa nasema anayeota ni mtu mmoja. So lakini mimi zilikuwa zinanipa hasara kubwa sana. Baadaye nikawa naanza kumuuliza maswali mengi sana Roho Mtakatifu. Alikuwa ananijibu lakini kwa sehemu sehemu, kwa sababu nilikuwa na mute. Kwa semina hii nilivyosikia anafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, nikamwambia Mungu nitaacha vyote, nitahudhuria kuanzia mwanzo hadi mwisho, nitafuatilia kila kitu kitakachokuwa kinaendelea hapa. Mimi namtaka Roho Mtakatifu kwa sababu I've been in the church ambapo wamemanipulate Roho Mtakatifu, tukawa tunaishia pabaya, tukawa tunaporomoka vibaya sana, na nikawa naota ndoto za hatari za kuishia jehanamu ya moto. Kwa hiyo semina imenifungua sana, ninamshukuru Mungu. Nitakuwa mwalimu mzuri sana kwa sababu nina Roho Mtakatifu sasa wa kweli.
Amen. Simshangilie Yesu makofi.
Not only that, jana kulikuwa na karama nazijua, nilikuwa nasoma kabisa ile kwamba kuna karama za Roho Mtakatifu ziko 9 na najua is gift. Kama ni gift is free. Jesus has paid for the gifts. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuzipokea. Mimi nikawa namuuliza Mungu kwa nini hazifanyi kazi kwa maisha yangu. Na nena kwa lugha, lakini hii lugha mimi naonena nataka kutafsiri. Mimi I want to know the meaning. Mimi pia nimesoma lugha na namshukuru Mungu kwamba huwa napenda, nimeolewa Bukoba. Wahaya wanajua, wanapenda sana lugha yao. Nikifika Bukoba nikikaa wiki moja nazungumza Kihaya. Nilijifunza Kifaransa nikiwa form 1 mpaka form 4. Nikisafiri kwenda Kongo nikikaa wiki moja nazungumza Kifaransa. Lakini nikasema this is the natural ability. Nataka supernatural. Nawezaje kujua? Nasema nawezaje kujua lugha? Kwa nini sijue lugha? Na Roho Mtakatifu ni mwalimu, anajua yote katika yote na amejikomiti kunifundisha. Kwa nini simpi ushirikiano huyu mwalimu wa thamani sana? Mimi ni mwalimu, lakini nikasema yani mwalimu wa walimu ni Roho Mtakatifu. Na ishanisaidia sana kwenye shule. Jana nikang'ang'ania hapa, lakini nikaona kama there's some disconnection, yani nilikuwa sijavielewa elewa vizuri. Nilipofika nyumbani saa 8 ya usiku nikaamka, mume wangu nirudi nikakuta amenuna, nikamwambia wewe nuna, wala sikumsemesha, nikasema baki tu huko wewe nuna, lakini vitu ninavyotafuta mimi ni vya thamani kwa ajili ya hii familia, kwa sababu najua watu mko kwenye dini lakini mko ndani ya boksi. Kwa hiyo mnatokaje ndani ya boksi mpaka Roho Mtakatifu awatoe? Kwa hiyo saa 8 usiku nikaamka, nikaanza kusoma notes upya, nikamwambia Roho Mtakatifu, hivi kutafsiri kuna kuwaje? Akaanza kunipeleka concept wise, yani kama academics, akanifundisha this way, inaweza ikawa hivi, ikawa hivi, concept inakuwa hivi, inaweza. Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi, mume wangu akaniandalia assignment moja mbaya sana. Akaniambia eti ananunua friji mpya. Mimi nikamwambia sawa, lakini nataka utoe mafriji na mafriza yote haya, uyasafishe, sijui ukayapeleke wapi, kabatini, sijui ufanyeje. Nikamwambia no problem. Nikaamka, sikulala, saa 10 ya usiku nikaanza assignment. Na kwa sababu nataka kuwahi Roho Mtakatifu. Nikamaliza assignment zake na nipo hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Tulikuwa tunafanya utaratibu wa maombi wa nyumbani wa kila siku. Kila Ijumaa akawa anaenda msikitini, akawa anarudi nyumbani pale. Kuna watumishi walikuwa wanakuja kusaidia kufanya maombi na nini. Mara ya kwanza alilipukwa na mapepo, yakazungumzwa maneno ambayo yanakaribiana na ambayo umeyazungumza. Ni kweli alikuwa kwenye mfungo. Baada ya kukaa Naye kwa kina tukamwambia tunafikiri hii njia unaoiendea utachukua muda mrefu sana kufunguka.
Kwa baadaye ndo wakakuwa converted kwa Sara. Okay. Yesu anakupenda. Nimesema njoo. Wamekuoa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni wa kwao. Kubali uwe wa Yesu. Sawa? Maana unapolala usiku kuna nguvu ambazo zinakuvamia. Lakini tatizo hili la mapepo na nini, naona ukiwa umepelekwa kwa mashia. Na mashia walikuwa wanakuzunguka alafu kafunikwa. Sogea. Unakumbuka? Kafunikwa. You were very young, ulikuwa mdogo. Umekuwa negotiated kwenye madhabahu za giza. Umemilikishwa huko. Yesu hapendi uanguke anguke hivi. Sio kusudi la Yesu. Yesu akikuponya anakuponya 100%. When he heals, he heals completely. Anapokufungua anakufungua moja kwa moja. Umenielewa? Niangalie usoni. Niangalie usoni mimi. Ninaamuru kila nguvu za majini zinazokaa ndani yako kukutesa na kukuonea kwenye kiuno chako na kwenye tumbo lako, nao nikuachie, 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 usiteseke tena, usiteseke tena, usiteseke tena, usiteseke tena, na kutoka kwenye vifungo vya giza. Jesus. 9, Biblia inasema Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliokaa katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti iliyo haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibika. Rudia nyuma yangu, sema nao watajenga mahali pakale palipoharibika. Biblia inasema wataipainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibika, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingi watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu wawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Sema, badala ya aibu yetu tutapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika makabila za watu. Watu wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Inua mkono wako juu, sema, kila anionaye atakiri ya kuwa mimi ni kizazi cha Mungu kilichobarikiwa na Bwana. Amen. The same vision I had niliyokuwa namwambia pastor, the same vision ulikuwa nayo wewe. Eh? You see, umemwona kijana kama ulivyoniandikia, umeona kijana anaongea maneno mabaya na Mungu amekupa specific name. So be quiet. God is in control. Sema amen. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. The same words, maneno haya haya ndio Yesu anakuja kuyasema. The first injili ya kwanza Yesu anaihubiri baada ya kutoka Jordan. Amebatizwa, baada ya kubatizwa akaanza kutembea. Biblia inasema siku 40 fasting for 40 days. Biblia inasema akaingia katika sinagogi. Tuende kwenye kitabu cha Luka tuone jambo hapo. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Luka Sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 18. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, sema hali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Nataka ushikilie hapo. Jesus, he was a son of God. Sema son of God. Alikuwa mwana wa Mungu, lakini nilifundisha juzi nikasema alimpa Roho Mtakatifu nafasi. Mahali ambapo kanisa la leo linachanganyikiwa na halielewi, linadhani kwamba linaweza kujiamulia tu. Jesus, Yesu, pamoja na kwamba alikuwa mwana wa Mungu, lakini alimpa Roho Mtakatifu nafasi amuongoze. Biblia inasema naye akaongozwa na Roho nyikani siku 40. How many Christians they are fasting, wanafunga out of control of the Holy Spirit? Kwa sababu umekwazika tu, unaamua acha nifunge leo. Who told you to fast? Nina watu ambao nimewaombea walikuwa wameenda milimani kwenye kufunga, wakatoka milimani na mapepo. Badala ya kutoka na Roho Mtakatifu wakatoka na mapepo. Kwa nini? They are going out of Holy Spirit to guide them, to control them, to instruct them, kuwaelekeza, kuwafundisha. Hapa Biblia inasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kuna vitu vingine vizuri sana unavifanya kwa habari ya Mungu. Kama utampa Roho Mtakatifu akuongoze, utabeba vitu vingine. Ndio maana kuna watu wanadhani wanamtumikia Mungu, kumbe wanatumikia nguvu zingine mbaya za shetani na hawajui. Kwa nini? Hawajakubali Roho Mtakatifu aongoze. Anasema naye akakubali aongozwe na Roho siku 40. 40 days. Very serious. Very serious. Akakubali Roho Mtakatifu amuongoze. Biblia inasema akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. 40 days, no water, no drink, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini shetani hakuwa mbali, alimsogelea. Hii inanikumbusha wakati tumeenda kwenye maombi mlimani, wakati ule kwenye maombi ya siku 21 ambao Mungu alinipa kwenda. Siku ya kwanza nimeingia kwenye ule mlima, the moment I start to pray, ghafla usiku nikawa attacked na nguvu za giza, yani roho za kishetani, mapepo yakanifuata mlimani. Kumbe kwenye ule mlima nao wachawi na waganga nao wanaenda, hata kama kuna maombi kiasi gani. Nimelala, wakati nimepiga magoti, nimelala na tumbo, and suddenly nikaona roho inaanza kunivaa kama upepo. Nikaanza kuiresist ile spirit. I cast you out. I rebuke you in the name of Christ. Nikawa nakemea mpaka nikashtuka, ni vision, very open vision. Biblia inasema Yesu ameenda kufunga siku 40 kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini shetani hakuacha kusogea mahali Yesu yupo. Na utaona kuna umuhimu katika kila kitu cha kiroho unachokifanya kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Kama ukienda mwenyewe, you are going to die. Na kifo cha kiroho ni hatari sana, kwa sababu unaweza kuwa umekufa kiroho na hujui umekufa kiroho. Kifo cha kiroho ni hatari sana, kwa sababu kuna watu wanahubiri wanadhani wako bado alive spiritually, but they already died. Wamekufa siku nyingi kiroho. Unaweza ukadhani uko alive kiroho, kumbe umeshakufa siku nyingi kiroho. Kwa nini? Adui akikuua kiroho, kingine anachokifanya anakupa kujiona kwamba you are right. Yesu akaongozwa na Roho nyikani 40 days under the control of the Holy Spirit, na shetani akaja ili amjaribu. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Anamwambia mtu aliyeongozwa na Roho. Na tuendelee kusoma polepole. Liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mikate tu, mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu Kwa dakika moja, sema dakika moja. Yaani dakika moja ni kama umefunga macho hivi ukafanyaje? Ukafungua. Yesu akapitishiwa mbele yake milki zote za dunia. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, kama Yesu angeenda bila uongozi wa Roho Mtakatifu, no matter who he is, angemkosea Mungu tu. Kuna vitu unavifanya kwa mazoea yako, hata kama ni vya kiroho, unamkosea Mungu. Hata kama ni vya maisha ya kawaida, unavifanya nje ya maongozi ya Roho Mtakatifu, unamkosea Mungu. And that is why Biblia inasema anayeongozwa na Roho huyo ndiye mwana wa Mungu. Ili uwe na mwana wa Mungu kweli kweli, you have to give Holy Spirit a chance to guide you. Hata kama nimewambia pale mwanzo kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Anaambia huu ni mawe haya yageuze yawe nini? Mkate. Lakini anamwambia mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Dakika moja anampitishia mali zote za dunia. Ni shetani, na Mungu ndo kamruhusu. Kama shetani aliruhusiwa amjaribu Yesu, wewe ni nani? Aliruhusiwa amjaribu nani? Lakini akiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Sema nami ni humpa. Sema kwa sauti, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ni majibu ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Ni majibu ya mtu aliye connected na Roho Mtakatifu. Let me tell you something. Yesu alikuwa na uwezo wa kubadilisha yale mawe kabisa yakawa mkate, lakini kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu hakufanya hivyo. Yesu alikuwa na uwezo kabisa. Utaona atamchukua mtupe ampeleke hadi kwenye kinara kirefu. Jamani, huyu Yesu si ndiye alipaa jamani? Yeye alikuwa anamwangalia kabisa, hebu niangalie hapa mbele. Wameenda kwenye milima, Yesu anaongea nao, mtapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu itakuwa pamoja na ninyi, na uwezo wa Mungu utakuwa pamoja na ninyi. Wanamshangaa namna hii. Ghafla akaanza kuinuka. Akashangaa, jamani, ndo anaondoka hivi. Akaanza kuinuka, anapaa, anasema amani na iwe na ninyi, amani na iwe na ninyi. Wanamuona. Kwani alishindwa angejitupa malaika wa mdake jamani? Ilikuwa inashindikana? Lakini ana Roho Mtakatifu ndani yake. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu. Sema akamuongoza. Kama hutampa Roho Mtakatifu nafasi ya kuongoza, shetani atakuongoza. Mwambie jirani yako, kama hutampa Roho Mtakatifu nafasi, mwangalie usoni, mshike mkono, mwambie kama hutampa Roho Mtakatifu nafasi, shetani atakuongoza. Biblia inasema akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Shetani huyo anachukua reference point kwenye Biblia, anaambia jitupe, kwa sababu imeandikwa atakuagizia malaika wake wakulinde. Yesu anasemaje? Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 13. Basi alipomaliza kila jaribu, sema alipomaliza kila jaribu. Hakuna jaribu ambalo alivushwa, yote aliyamaliza kila jaribu. Basi alipomaliza kila jaribu. Napenda sana hapa. Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Unatakiwa ushike ile andiko.
Sema Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Sema kwa muda, kwamba mimi nimekuacha lakini ni kwa muda. I'll continue to follow you. I'll continue to nitaendelea kukuinda. Haya ndio maisha ya kiroho. At any time, muda wowote adui anakuinda. Alimwacha Yesu akaenda zake kwa muda. Kwa maana nyingine, safari ya Yesu hadi anachukua wanafunzi, anafanyaje? Shetani yuko nyuma. Naomba unisikilize kwa makini na unitazame, kwa sababu hata vitendo ninavyovifanya hapa mbele vitakusaidia, vinakusaidia uelewe. Nisema naye akamwacha akaenda zake kwa muda. Unapoamua kuokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yako, Yesu akaja akawa rafiki yako, kawa pamoja, akakushika. Kinachotokea ni nini? Mungu na Roho Mtakatifu wanakutawala, lakini haimaanishi kwamba shetani hakufuatilii. Anakufuatilia nyuma, kuangalia unaendeleaga aje, unaendeleaga bado kuomba, bado unaendeleaga kutoa sadaka, bado unaendeleaga kujitoa kwa Mungu, juhudi uliyokuwa nayo ya mwanzo bado unayo. Amekuacha just for a while. Shetani akamwacha Yesu kwa muda. Walokole wengi hawajui. Walokole wanasema wamemshinda shetani. Wewe, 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 wewe. Mimi nawaambiaga watu vita yako haijaisha, na wala vita yako chini ya jua haitakaa iishe mpaka siku Mungu anakutwaa, mpaka siku unakufa. Ndio tunasema huyu jamaa amemaliza, vita yake imeisha. Vita yako haitakaa iishe. Mungu atakusaidia tu kuzishinda vita, lakini vita vitaendelea kuwa kwa sababu shetani bado anakuinda. Kuna saa alikuacha kwa muda ukaenjoy, kuna saa alikuacha kwa muda, lakini kama umempa Roho Mtakatifu nafasi, utaweza kumshinda katika kila majaribu. Akija kwa sura ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu, kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani yako, una nguvu ya Mungu ndani yako, una mafunuo, una uwezo wa kutambua. Nataka nikwambie, utamshinda, utamshinda, utamshinda. Lakini kumbuka, akikuacha hakuachi completely, just for a while. And that is why Biblia inasema pepo mmoja anapotoka mtu anasema nitaondoka, sema nitaondoka, alafu nitazunguka, anasema nitazunguka, anakaa muda, anasema nitarudi katika nyumba yangu ya kwanza, nione kama huyu mtu amejisahau au bado yuko hot. Biblia si inasema namna hiyo? Na anasema anaporudi anakukuta umeshazoea wokovu, yule roho uliyempokea haumpi tena nafasi, umeshazoea na watumishi wa Mungu, umeshakaa nayo karibu, unaona kana kwamba ufundishiki tena, unaona kana kwamba ni anasema okay, anaingia anakaa. Anasema ikimpendeza hutoka na kutafuta wenzake saba, wakarudi na kufanya makao ndani ya mwili wa huyo mtu. So there is a revelation here. Shetani hakuachi completely, just for a while. Anakuja anaendelea kukuzungukia, anatafuta tu mlango. Akipata mlango kwenye mahusiano yako anakuharibu. Akipata mlango kwenye ndoa yako anakuharibu. Akipata mlango kwenye uchumi wako anakuharibu. Akipata mlango kwenye huduma yako anakuharibu. Lakini kama ukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakusaidia kujibu vyote sawa sawa. Yesu Kristo hapa ndio pekee aliweza kuiendeleza safari yake. Mission ya Mungu hapa ilikuwa kwenye target kubwa sana. Naomba nisikilize. Yesu ni kweli alikuwa mwana wa Mungu, lakini kumbuka alikuja akavaa mwili wa damu na nyama. And every time nawaambia, our first enemy sio shetani. Kila roho ya mwanadamu ni takatifu. Niangalie usoni. Kila roho ya mwanadamu ni takatifu. Every human being is holy. Hata kama anaua, hata kama anazini, Hata kama anafanya, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kama Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ni jambazi lakini ni sura na mfano wetu. Ni mzinzi lakini sura na mfano wetu. Ni mwongo lakini sura na mfano wetu. Every human being is holy. Kilicho kibaya ni kwamba mwanadamu ambaye alikuwa ni roho mfano wa Mungu amevalishwa huu mwili, this body, lakini ni roho ya Mungu kabisa. Sema amen. Na ndio maana kinachookoka sio mikono, sio miguu, sio tumbo, sio kiuno, sio nini. Kinachookoka ni wewe. Na napoongelea wewe, siongelei hii mwili. Kwa sababu wewe ukifa, ukiondoka huu mwili ukiondoka, watu wanasema jamani, tumeufuata mwili wa fulani. Fulani ameenda wapi? Fulani ametwaliwa, ameondoka. So kinachookoka is not body. Mwili unakuwa affected tu na mtu wa ndani kuokoka. Kama unanielewa, punga namna hii. Na shetani anachofanya kitu kimoja, anakusababisha, kwa sababu anajua wewe ni Mungu na nyinyi ni miungu midogo. Yaani kila mwanadamu ni kamungu. Na ndio maana kama unabisha, wanadamu wanaweza kusema maneno yakawa hata kama hawajaokoka. Mtu hawanielewa. Mungu aliumba dunia kwa neno. Na mwanadamu yote anaweza kutamkia neno na likawa. Sio kwamba amekuloga. Akutamkia tu neno likawa. Hata kama ni mlevi, hata kama ni mzinzi. Watu wazee wangapi walikuwaga ni hawamjui hata Mungu akalaani watoto wao na wanatembea kwenye laana hadi leo. Unadhani kwa nini? Hao watu, hao wazee wana uungu ndani. Kila mwanadamu ana uungu ndani. Na huo uungu ndio umeambatanishwa na roho ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anakata roho, anakufa. Kinachoondoka anaondoka yeye. Yaani Daniel si huyu unayemuona, sio hii suti, sio hii mikono, sio hii sura. Hivi vimevalishwa tu kumuhifadhi Daniel. Lakini Daniel ni huyu wa ndani ambaye akianguka hapa sasa hivi pa akakata roho, wanasema mwili wake ulibaki tu pale pale kanisani, lakini yeye ameondoka. Biblia inasema naye shetani akamwacha Yesu kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Naomba rudia nyuma yangu, sema naye Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Bado Roho Mtakatifu anaendelea kumuongoza Yesu Kristo, na huduma ya Yesu inapanuka, inaongezeka. Sasa Yesu akiwa katika hii power ya Roho Mtakatifu, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, anarudia exactly words ambazo alizisema Isaya. Tuendelee. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi ya chuo, kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo, akafunua mahali palipoandikwa. Sura ya kumbuka, tumesoma katika Isaya mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaagizia hao kuwaacha huru walioteswa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, Yatendeke na hapa katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubalika katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmojawapo wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zama za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo, wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Pigia Yesu makofi. Sema amen. Unaona Roho Mtakatifu anavyomuongoza Yesu, anamsaidia kurifaa back, kujua ni kitu gani ambacho alipaswa kukifanya. Anasema anaanza kuhubiria Injili, anaonyesha kwamba nabii apate heshima kwao. Anasema kulikuwa kuna wanawake wajane wengi, lakini si wote walipata neema. Kulikuwa kuna wenye ukoma wengi, lakini si wote walipata neema. Watu waliposikia ile injili ya Yesu, it was very hot. Waliposikia ile injili ya Yesu wakasema, Wakamshika kwa pamoja, wakampeleka mpaka ukingo wakitaka kumtupa. Lakini kumbuka anaongozwa na Roho Mtakatifu. Yasema akapita katikati yao. Ukitaka kupita katikati ya maadui zako, ni lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi. Lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi. Ukitaka utambulike katika vijiji na vitongoji, katika sehemu ambazo Mungu amekupa uweze kutawala, you must give Holy Spirit a chance to guide you, to instruct you, kukuongoza, kukufundisha. Maana kwa akili zako hizo wewe huwezi neno lolote. Sema amen. Yesu akapita katikati yao akaondoka, na watu wakashangaa, what is going on? Mimi nataka nikufundishe hapa siku ya leo. Kubali Roho Mtakatifu aendelee kukutawala. Alafu kumbuka shetani anakuacha kwa muda. Mwambie jirani yako, kumbuka. Mwangalie usoni, mshike mkono, mwambie kumbuka shetani anakuacha kwa muda. Mwambie just for a while. Anakuacha kwa muda. Ukisoma injili zingine utakuta anasema shetani akamwacha kwa muda na malaika wakaja wakamtumikia. So what do you need? Lazima ujue neno la Mungu. Lazima umjue Roho Mtakatifu. Lazima ukubali akutawale. Atawale mawazo yako, atawale akili yako, atawale chochote ulicho nacho in Jesus mighty name. Umebarikiwa? Pigia Yesu makofi. Bwana yuko upande wako. Bwana hu sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja, pamoja. Katika safari yangu tatembea niongoze safari mlango ni mwa mbinguni. Unisikilize, ufanye nini shetani anapokuacha for a while? Usijisahau. Wakati naimba hapo nasema mtu anajiuliza swali, nifanyeje shetani akiniacha for a while? Don't forget yourself. Jua ya kwamba uko kwenye vita at any time.
Hata kama haijajionyesha kiuchumi, haijajionyesha mahali popote, nini unatakiwa ufanye? Juu ya kwamba usijisahau. Jua shetani atatafuta kila namna akurudishe, kila namna akukamate, kila namna akuzuie, kila namna akufunge. Lakini ukimpa Roho Mtakatifu nafasi, hatakuweza, kwa sababu neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo mwambie jirani yako cha kufanya, usijisahau na usizoee. Mwambie ukizoea Mungu atakuacha, katika jina la Yesu. Amen. Inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, najua ya kwamba shetani ameniacha kwa muda, nami nikapata nafasi, nika relax, nikaacha kuomba na kusoma neno. Ninakuomba Bwana, kama ulivyonirejesha leo, naomba uwe pamoja na mimi, naomba uniwezeshe, naomba unifungue. Ee Roho Mtakatifu, usimame na utembee na mimi, usimame na unifungue, usimame na unitakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyamaza tu kimya, nyosha mkono wako juu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa roho wako mwema na kwa upendo wako. Amen. Unatokea wapi? Dodoma. Hii ni mara ya pili.
Ndiyo,
Sio umetoka Dodoma.
nimetoka Dodoma.
This is like a minor stroke. Wakati nakushika mkono nasikia Mungu anazungumza, mimi niombe na wewe kwa habari ya. Unasikia ni upande huu?
Wakati mwingine nikilala mkono huu unakufa ganzi.
This is like a minor stroke. Nipe mkono wako. Jesus mighty name. Come out. Come out. You are free. Sema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami. Sema tena, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kingao, unisaidie, unisaidie. Sema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Sema tena, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, katika jina la Yesu. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu, nami nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Sema, nami nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Huzuni na kuugua vitakimbia. In Jesus' mighty name. Shika huzuni. Naona watu wakiteta nawe, wengine hujui, lakini they are against you, they are strongly against you. Unaona, kwa ananiambia uombe haya maombi niliyokuelekeza. E Bwana, utete nao wanaoteta nao, usitete nao wewe, huwawezi. Sawa, huwawezi. Mwambie Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kingao, usimame unisaidie.
Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu, nami nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ninaona Mungu akifanya kitu kwenye maisha yako. Don't give up. Jesus. Jesus. Nguvu ya Mungu ikaende na kuteta na wote wanaoteta na wewe, wanaozuia mipango, maneno mabaya na yafuta. Jesus mighty name. Amen. Inua juu sana, Yesu anakupenda. Haya, sogea huku mbele ukiwa umeinua mkono wako pole pole. Njoo tu binti yangu. Roho wa Bwana unakaa ndani yangu, nayatoa maisha yangu tangu siku ya leo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Maisha ya dhambi tangu leo nayakataa. Maisha ya uovu tangu leo nayakataa. Mimi ni wa Yesu kuanzia leo. Maisha yangu, nafsi yangu ni ya Yesu. E Bwana Yesu, ninakupokea wewe kama Mwokozi, kama kiongozi wa maisha yangu. Nimeokoka, nimeokoka. Dhambi haina nafasi, uovu hauna nafasi. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Ninakutukuza na kukuinua. Tangu leo maisha mabaya hayatanipata. Dhambi ya uzinzi, uasherati, uongo, husuda, uabudu wa sanamu na dhambi yoyote ile, fitina, uzushi, uchawi, ulozi, ulafi na dhambi yoyote haina nafasi. Masengenyo, dhambi yoyote ile haina nafasi. Tangu siku ya leo mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu. Sema kwa imani, mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu. Chochote nilicho nacho ni cha Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyayo ya mguu, mimi ni wa Yesu. In Jesus name. In the name of Jesus, you are free. Don't be afraid. Neema ya Mungu iko na wewe. As soon as possible, Mungu atakujalia kujifungua salama katika jina la Yesu. Amen.